Wanamuita Masterpiece ama ukipenda muite Emmanuel King. Karibu sana bro.
Asante bro.
Bana, long time.
Long time mazee.
Ukoje? Mimi nakucheki tu kwenye mtandao tu unatesa tu unatesa tu pale.
Waka sana.
Ukoje lakini?
Yeah, niko poa, pambana tu unajua.
Aha. Maisha yakoje?
Maisha si mbaya sana ila tunapambana tu kila siku.
Kwani kuna ubaya pale? Kwa sababu ukicheki mwana kama ni kutupia unatupia, kama ni mkoko unatembesha mkoko mmoja hivyo.
Unashangaza mimi bwana.
Yeah.
Naamini kila star pia anatamani kuwa nao na vitu kama hivyo. Sasa ukiniambia si mbaya sana unamaanisha nini?
Unajua nini Clemo? Hata sidhani kama hiyo COVID, sijui hizo COVID nini kama imemhitu jamaa, yani yuko vizuri tu.
Ukisema si mbaya sana unamaanisha nini?
Unajua maisha pia si ati ni hizo vitu, yani it's not all about that.
Maisha nini kwani Masterpiece? Hebu tuambie.
Maisha kuna changamoto yani, of course changamoto nazo sahii si zile nilikuwa nazo kama 2 years ago.
Unajua kuna baadhi ya vijana ambao wanakufuatilia ambao una inspire, akiwa na Masterpiece alivyopiga pamba, akiwa na Masterpiece ule mkoko ambao anatembesha, wengi wanasema jamani, mimi nikishafika hapa nataka nini zaidi?
Yeah. Yeah. Yeah.
What else?
Wewe kwako ukisema ati ako sawa vile, kuna mtu kijana pale nje anashangaa kwani a Masterpiece maisha kwake ni nini haswa?
Okay. Okay, nashukuru Mungu mali niko saizi na siko comfortable bado, bado na ndoto za kuachieve, niko na vision bado, lazima ni bado safari ndefu bro yani.
Ndoto yako kubwa ni gani haswa?
Ndoto yangu kubwa.
Yep.
Mimi na ndoto mingi.
Lakini yani ile ambayo waga ukilala hivi yani
Haiwezi kosa kuja.
haishi kuyote, yani unasema bana, yani kama sijafikia hii basi bado mimi sijafika.
Pale kwa Forbes pale.
Lazima.
Lazima pale.
Hapo hivyo.
Kichebode chebode.
Bana, kila la heri kwa sababu kila kitu kinawezekana.
Ndio hiyo.
Ila pongezi sana bro kwa kuachia EP yako, na mimi si kitu rahisi.
Nashukuru bro. Yeah.
EP labda kwa yule ambaye hajui ni EP ambayo umeachia, ilikuwa siku yako ya kuzaliwa ile tarehe 20.
Yeah, Saturday tarehe 24 nikatoa EP inaitwa 24.
Aha. Aha.
Yeah, kwa sababu na turn 24 on the 24th.
Wow.
So siku kubwa hiyo.
Yaani kwa umezaliwa tarehe 24 na uko unatani miaka 24.
Yeah.
Basi ungetuachia album ya ngoma 24 hivi Masterpiece bwana.
Ni ngoma EP yenye.
Album iko kwenye mipango,
Aha.
Okay.
labda ndazindua sasa birthday yangu ijayo.
Okay.
EP yenyewe ilikuwa ni ngoma ngapi?
EP na ngoma 6.
Aha.
Yeah, nimemshirikisha Butrus Munene, Mr. Seed na Otile Brown.
Hapo kwa Butros.
Hao ndio wasanii pekee yake ambao mwashirikisha.
Yeah.
Hapo kwa
Wasanii wa nje labda
Wasanii wa nje watakuwa kwenye album.
watoka kwenye album, kwa sababu kuna sehemu nisikia ukiongea ukasema kuwa tarajia kuona wasanii kutoka Bongo na Uganda, na kwenye ile EP kwa najaribu kuangalia shinda, kwani ngoma zingine mimi ndo sizioni ama inakuwaje?
Yeah. Yeah. Yeah, album itakuwa kubwa kuliko EP, manake nishaanza mipango, collab nishaanza kuorganize, tushaanza kurecord mawimbo. Yeah, so album inakuja nzito sana.
Album mwaka gani? Huu mwaka ama tarajia lini?
Yeah, nita update tu yani kwenye mitandao, nitawaambia.
EP imekuchukua muda gani kuitayarisha?
Mimi na nyimbo nyingi sana. So haijanichukua muda, ilikuwa tu like 1 week before my birthday ndo niliamua nataka kutoa EP, so nikaweka tu nyimbo zenye nilikuwa nisha record kwenye EP.
Aha. Oh, ukaamua tu acha tupatie. Alright, lakini before uje kuachia EP, kulikuwa na mambo mengi yanaongewa.
Yeah. Yeah.
Mojawapo ya story ni wewe mwenyewe uliweza kuongea pale vile, ukasema kuwa kuna wasanii wananunua views na comments,
Yeah.
ili wajiringe na vitu kama hivyo.
Yeah.
Ile, hebu tuongee kuhusiana na hilo kwanza. Hivi ni ukweli kuna wasanii ambao wananunua views na comments kweli?
Wengi sana. Wengi sana.
So tupatie list mwanangu.
Wasanii.
kama mtu tano tu hivi.
Tumwabishe shetani bwana.
Wasanii wananunua views.
Jose yumo ndani.
Kwa sababu hata
Yumo ndani humo ananunua.
Jose ananunua.
sipozee, kwa sababu unajua kwenye hiyo pa mahali alicomment ilikuwa ni ngoma ya Pozee.
Ananunua ule, amwambie aache kununua views.
Mwenyewe akaenda pale akacomment.
Oh. Hit the nail on the head.
Nikashangaa, kwani kunaendaje tena?
Hizi vipi?
Unasema Pozee pia naye ni mmoja wa wasanii ambao wananunua.
Atulie bana, aache kununua views.
Hivi
Jose ananunua kweli?
sawa, acha funguke.
Sawa.
Hivi inakuwaje kwaje mpaka msanii aweze kununua views?
Sasa ile tu ile kutaka yani kushindana na wenzake.
Aha.
Usiwezi shindana na ndovu kunya.
Aha.
Ujikubali yani, unaelewa?
Aha. Wewe na Pozee ni mshindani mwenzako?
Mimi sishindani na mtu bro, mimi nafanya kazi yangu mimi.
Aha.
Yeah, so ndo mtu akija akini cross kidogo tutakwazana.
Kwa sababu hapo hapo pia kuna story pia za wewe kumwambia Pozee ni mmoja wa wasanii ambao wanarudia nguo sana.
Bana, unajua brand kama ile na unaongea sana kwenye mitandao pia kuwa unapiga luku yani, unaelewa?
Sio. Tukibaki hapo kwenye luku, Masterpiece unapiga luku sana ile kiukweli.
Uko
Actually katika wale top 5 celebrities in 254, mimi nadhani unachukua nafasi pale ndani, sio?
yeah.
Nashukuru bro.
Ushairegelea luku?
Okay, kuregelea look si vibaya, lakini kuna ile kupitiliza kuregelea look. Unaelewa?
Alafu sasa unaivaa vile vile head to bottom.
Bwana unachoma bwana. Pia kuna fan fulani unaregelea look mliko bwana. Hiyo si, acha bwana, acha.
Hivi sema kwa mfano kama sharegelea mara nyingi
Bwana, kama una hela unavyosema basi nunua nguo.
Mafans wamemzidi tu.
Mafans, kuna mafans wanapiga sana kumliko.
Hatari.
Tukisema kama unaregelea mara nyingi usharegelea look ilikuwa mara ngapi hivi sema?
Yeah, kuregelea look mimi naregelea.
Lakini unacheza nazo.
Kama hii ya white hivi, si ndio?
Nacheza nazo yani. Usikae tena ni kama unapiga kama last time tena kama last time tena kama last time.
Vile vile tu.
Acha bana.
Masterpiece unajivalisha mwenyewe ama kuna watu ambao wanashughulikia muonekano wako?
Mimi na stylist kwenye video yangu. Na stylist anani dress. Lakini siku za kawaida mimi ndo najivalisha mimi mwenyewe.
Oh, kwa hivyo siku za kawaida uko kawaida tu pia. Alright.
Lakini kawaida yangu si kawaida.
Oh, ikoje kawaida?
Kawaida yako ni ya ki
Hata ile umechill, unajua si ni wasanii, unaelewa?
Yep.
So lazima unakaa vizuri yani.
Juzi bwana Clemo, kabla tuendelee, pole bwana.
Aha. Sawa.
Nimeona mwenetu alikuwa na gari tu ndogo ndogo tu ya kawaida.
Aha.
Kidogo kidogo, Mjerumani.
Aha. Hata ile si ya kawaida ile gari.
Ngoja ile before ya sasa hivi. Before ya sasa hivi.
Aha. Aha.
Kidogo kidogo Mjerumani, au sio Mercedes ile. Shika ndugu yangu.
Unajua ile ya kwanza ilikuwa ni VW ile.
Yeah, Volkswagen.
Kweli?
Yeah.
Basi si ndio.
So si ati pia ni gari ya kawaida.
Macho yangu. Pole samahani ndugu yangu. Pole. Ndio maana nimesema kanaangalia na jicho kali fulani.
Yeah, ndo maana nakwambia ni si ya kawaida pia ile.
Sawa. Sasa swali langu linakuja.
Aha.
Masterpiece.
Yeah.
Hizi pesa mzee, kwani unazitoa wapi? Maana sisi pia tuna hustle pia, lakini hizo pesa tuzipati mzee wangu.
Yaani swali kubwa wana wanauliza ni kuwa hamuoni Masterpiece akipiga shows and all that, lakini wanashangaa jamaa maisha ambayo anaishi maisha fulani hivi soft life.
Maisha yanaenda vizuri tu.
Na unajua ndo ya haya yaonekane lazima pia shilingi inahusika. Je, pesa yako unazitoa wapi?
Exactly.
Yeah, mimi nafanyaga forex.
Forex exchange ile.
Forex ni yeah, kitu mzuri sana.
So apart from music you also do forex exchange.
Yeah.
Nasema hiyo ndio sehemu kubwa ambayo inaingiza sana mkwanja wako.
Yeah.
Kwa hivyo tuseme kwenye music huko tu ni passion ama pia nayo pia ina sehemu inaingiza kwenye uchumi wako.
Music pia inaingiza sana manake brand yangu sasa iko sawa. Yeah, na YouTube inanilipa, hizo skiza zinanilipa. Yeah.
All right. Inaitwa Wildlife, Wildlife, si ndio?
Why lie?
Ameshikisha Boutross on this one.
Yeah.
Ni moja ya kazi yako ya kwanza kabisa kuachia video kutoka kwa 24 the EP Yaman ambao amemshirikisha Boutross.
The EP, yeah.
Na swali kubwa kwanza.
Yeah.
Tumeona umefanya kazi sana na wasanii wa secular au Khaligraph Jones, tumeona na Otile.
Yeah.
Otile.
Yeah.
Watu wanauliza bado uko kwenye gospel kweli?
Yeah, mimi niko gospel bro.
Ha.
Yeah.
Bado uko kwenye gospel?
Yeah.
Kwa wale ambao labda wanakujaji, afu pia unajua watu wakiunganisha vitu vingi wanasema huyu jamaa ni kama kweli hayuko pale, kwa sababu huja kuongea pia umeingia kwenye malumbano na mtu kama Willy Paul, mnaanza kupashana vitu kama hivyo.
Brothers in Christ mnagombana.
Watu wanashindwa, hivi kama ukovu kwa hivi kweli ama hii ndio gospel kwa hivi. Unaweza waambiaje kama ukusafisha hewa tu kunyoosha maelezo?
Ya ugomvi ni hawezi leta dharau na tu ninyamazie, unaelewa? The end of the day mi ni G, unaelewa? Mi ni wa street bro, sicheki mi mweupe hapo ka mi wa street bro, so untishi, unaelewa?
Au sio? Exactly.
So kitu naweza fanya hata mi naweza fanya. So tusibebane wanyonge ati sababu ya Ukristo ama nini.
Ya wokovu.
Hiyo.
Kwani Clemo, unajua venye master anaongea ni kama anaongea kuna kitu kili happen, huenda ikawa sisi hatujui chini ya carpet.
Kwa ni nyonge gani?
Nini Willy Paul kufanya nini ndugu yangu?
Mi sipendi mtu anadharau wasanii wenzake yani, unaelewa?
Okay.
So ukileta ile dharau yani, mpigie sahi, mpigie, chukua simu mpigie. Utaniambia, unaelewa? So vitu kaa hivyo sipendi yani. So alafu mwana unaongea vibaya nini?
Aha.
So ukitangulia imaanishi wenzako pia hawatafika, unaelewa?
Okay.
Oh.
Si wote wapambanaji bro.
Mhm.
Unaelewa? So ukileta dharau bro, sikutambui we ni nani bro. Amenunua gari sijui mia akiwa sijui 30. Mimi nimebuy gari yangu ya kwanza bro nikiwa 20 bro.
Aha. Aha.
Na sasa naendesha gari anaendesha na hizo wimbo zake kubwa.
Ba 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 ba.
So anaambi lolote bro.
So ani hapo picha tayari tunaipata ni kuwa kuna jinsi alikuwa anakudharau.
Ule dogo tu anakuwaga tu na dharau zake tu, na mimi sipendi mtu wa dharau. Njoo yani venye unakuja tutakubeba hivyo tu. Yani ukitaka si wana si wana bro, unaelewa?
Aha. Aha.
Kama wewe utakuleta kunizengua nitakuzengua pia.
Ina maana kuwa hamjawahi kuwa washikaji kabisa ama mshai kuwa washikaji na ikaja ikatokea kutoelewana na ndio hivyo mkatofautiana ama?
Mimi naye hatujai kwa ile washikaji sana, but tulikuwa tu ile tukipatana tu ile kusalimiana nini mastori mbili tatu, lakini nikaona naweka dharau, nikamwambia wewe.
Aha.
Wewe na Bahati mko cool lakini saizi.
Sasa tuko sawa na Bahati.
Kwa sababu kuna time pia mko kama mwelewani wewe na Bahati, na juzi kati nikamwona pia ni mmoja wa watu ambao walikuja kwenye
Yeah.
EP launch.
launching ya EP yako.
Yeah, mimi na Bahati, unajua Bahati naweza sema ni tuseme ni mtu machua yani, unaelewa? So tulikaa chini tukamaliza issue, unaelewa?
Aha. Aha.
So hivyo tu.
Na Ringtone?
Ringtone na mimi sina issue na Ringtone.
Kwa hivyo mko vizuri.
Tuko vizuri, chairman.
Chairman yule, unataka kumkosea.
Si hata kumkosea, hatujazenguana.
Hamjaipitana.
Okay.
Safi, lakini hii kauli ya kuwa sawa tunajua industry ni kubwa,
Sawa.
Yeah.
lakini tukiongelea gospel, wasanii wa gospel industry hawapendani.
Yeah.
Unaongeleaje hilo?
Sitaki kuongelea wasanii wa gospel.
Mm.
Mi nafanyaga tu, mi mziki ni yangu, si ya wasanii wengine.
Okay.
Mhm.
So mi nafanya kitu nataka na mziki wangu.
Mhm.
Safi. Speaking of mziki, EP, 24th EP, ilichukua muda gani kuikamilisha and labda ugumu ambao ulipitia kutengeneza EP?
Nimekuwa na nyimbo nyingi sana. So haikunichukua muda kutengeneza EP, manake songs zilikuwa already ziko tayari.
Okay.
So ni kuzishikanisha tu, yeah.
Kuzialign tu,
Lakini kupanga event ilikuwa kwa balaa. But I thank God ilikuwa successful. Mwambieni dogo event ilikuwa successful.
Mhm.
Na madogo wote ambao wanaongea, event kama hiyo inawekwa na watu wanajielewa peke yake.
Mm.
Kwani Masterpiece, ngoja kidogo Clemo, ile event paka yani ikamilike from head to bottom.
Kuna aha.
Yeah.
Kama ngapi hivi zilichafuka mzangu? Kama pesa ngapi?
Okay bro, hiyo sijui kwa sababu ilikuwa nalipa tu yani kama hii na hii, alafu pia kuna masponsor wali come through, unaelewa?
Wali come through. Okay.
So si ati tulikuwa na hii do tukasema hii ni ya hii ni ya hii, yani ilikuwa do hii fulani iko, fanya hivi, iko fanya hivi. Lakini iligharimu sana.
Ukisema madogocho ambayo inaonyesha ni yani hata si dogo moja una tofauti naye wako kadhaa. Wengine kina nani Masterpiece?
Hao tu ni wale watu wa wivu wivu tu, unajua watu wa wivu mimi sijawaelewa yani. Kaa tena nikaa maisha yako yanaanza kukaa vizuri tena unaona madogo analeta wivu.
Aha.
Shangaa utaka nife nikiteseka nini, unaelewa? Yeah, so na kuna maybe madogo wale pia wananifuatilia na inspire.
Mhm.
Kama mimi mwenyewe nimefika hapa, wasikate tamaa, unaelewa?
Yeah. Kila kitu kinawezekana.
Na wakiona maisha yangu wasikuwe na wivu yani, kawa labda wako chini yangu, acha ni inspire bro.
Isipatie pressure pia.
Clemo umeniona kutoka niwe chini kabisa, unaelewa?
True, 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 true.
So kama mimi nimefika hapa bro, ni nguvu za Mungu bro, inamaanisha pia unaweza bro.
Yeah man.
Yeah.
Bana, kila kitu kinawezekana kama unavyosema.
Kweli bro.
EP umeachia, na ndo ngoma kwanza pia umeachia video hii.
Yeah.
Lakini watu wengi wanaitafuta pale vile kwenye YouTube na vitu kama hivyo kama haipati.
Yeah. Yeah, EP
Watu wanaipataje?
iko exclusive pale Boomplay.
Aha.
Yeah, iko Boomplay pale ishaanza kutrend.
Aha.
Yeah, so inafanya poa, mafans wamekubali. Na of course si kila mtu atakubali, kuna wawili watatu wale wanaongea juu ya wivu, manake sound ni international bro.
Aha.
Yeah.
Nani ametayarisha kwani?
Eh?
EP nani ametayarisha? Ama producer tofauti tofauti?
Producer Jegede.
Mhm.
Na umefanya kazi sana na Jegede, eh?
Jegede. Yeah, ule mshikaji tuko na chemistry sana.
Okay.
Mhm.
Alafu pia anajua sound na Vicky Pondis.
Okay.
All right.
Yeah.
Kwa hivyo kwa yule ambaye anataka kusikia kazi azame pale
Aingie Boomplay pale a search Masterpiece King itamletea.
Aha. Video ndo tumeona ya kwanza. Next.
Yeah, video While I iko YouTube sahi.
Aha.
Next, I think kwa hiyo EP nda shoot video mbili.
Peke yake.
Sijaamua bado, lakini bado na project zingine kubwa kubwa zenye haziko kwenye EP.
Aha. Aha.
So bado nitajua tu.
All right.
Yeah.
Safi. So lingine ajai Masterpiece, ile swali nimekuuliza mwanzo.
Yeah.
Watu wengi wanauliza jamani, tunaona jamaa anatupia tupia, saa ingine watu wampiga picha na mababy nini, lakini unasikia oh, my friend, my friend, yani hajai ona umetambulisha rasmi kwa bwana, huyu ndo shemeji yenu huyu, huyu ndo babes.
Ndo huyu sasa.
Yeah, muda ukifika nitawekea.
Ndo mama la mama.
Muda ukifika nitawekea. Sasa hii wacha
Kwani bado Masterpiece muda hujafika?
yuko lakini
Oh, yuko lakini.
Oh, yuko.
yuko lakini si ati si lazima iwe public.
Maanake unajua nini Master, kuna hii hapa hata naweza kuonyesha sasa hivi iko wapi? Ehe, anasema mwambie Masterpiece ananimaliza walai. I need his number. Mwambie nampenda sana.
Nani anaitwaje?
Jina hakuna, lakini nambari yake ndio hapa inaisha na 655, eh? Sasa kwa hivyo wajue kwamba yuko.
Waendelee kunisupport yani kimziki.
Lakini DDM imejaa sasa, inajua mwamba.
Yeah, DM crazy, watu wananiambia EP kali, EP kali, nashukuru.
Kuna time ulikuwa unataka kumpeleka Huda Church bwana.
Yeah. Yeah, nilikuwa
Kuliendaje?
Kuliendaje?
kila mtu alishikana yani, alafu alisafiri hajairudi.
Kwa hivyo kirudi church.
Ulimtafuta lakini?
Sikumtafuta, alikuwa anaona tu vitu zinaendelea lakini sikumtafuta.
Kumtafuta. Ni mtu ambaye waga mnaongea, mshaongea ama mshai meet labda mshikaji?
Hatujai meet, hatuongei.
Oh, mjai meet kabisa. Oh, kwa hivyo kuna baadhi ya watu watasema lakini waga ni crush wako yule ama?
Nani Uda? Si crush wangu ule.
Nyinyi mlivyocheka, lakini kama kuna kitu mnajua mnatuficha, lakini ni sawa.
Lakini Ni mwana mwenyewe afunguke.
Hata kufunguka.
Sivyo, si crush wangu ule.
Lakini mshakutana na Huda.
Tujai kutana lakini anaendelea poa, anafanya poa. God bless her.
Sawa. Speaking of vitu kukutana na vitu kama vile, nani ndo alisuluhisha, tuseme for lack of a better word, beef yako wewe na Bahati?
Safi sana.
Nani ali reach out wa kwanza kwa mwingine?
Sikumbuki kabisa ilikuwaje.
Aha. Aha.
Lakini nakumbuka tulipatana I think ile coincidence.
Aha.
Yeah, so tukaamua tumalize. Tulikuwa na DK pia.
Okay.
Yeah.
Cause hapo hapo kwa nataka nikuulize, kwa mfano sasa hivi Willy Paul atake ye mwenyewe atake kusawazisha mambo. Will you be okay with that ama you're like no, gundu gundu?
Eh?
Yaani hakuna kuongea
Okay, wacha nikwambie bro, kituelewi sisi ni watu tumeanza mbali sana.
Okay.
Unaelewa?
Okay.
So si ati tumejuana leo ama jana, unaelewa? Yeah, so mi si expect dharau itoke kwa mtu kaa huyu, unaelewa?
Oh.
But sasa unaona mtu kaa Bahati tulimaliza kishikaji.
Mhm.
Kukosana kawaida, si wanadamu.
Kweli. Kweli.
Unaelewa?
Hata vikombe gongana vyo kabatini.
Lakini venye una handle hiyo issue, inaelewa, inaonyesha umeweka wapi wewe, umeniweka wapi kwa maisha yako, unaona?
Maturity yako.
So kama unaleta dharau wewe.
Ila stories za chini kwa chini zinasema hivi bwana. Na ningependa pia utueleweshe hili, ama tuongelee hili.
Yeah. Yeah.
Wasanii wa gospel wanapiga sherehe sana.
Yeah.
Wasanii wa gospel wanakata maji sana.
Sana mno. Mbaya mbovu.
Yeah.
Kama ni kuvuta wanavuta sana.
Wanavuta
Yeah.
Wewe vipi mwanangu?
kamba.
Mi naweza sema hivi. Mi sijui, sijawaona. So wacha watu, wacha tu washikaji waishi maisha yao yani.
Wewe vipi upande wako unakata maji?
Mi sikati maji.
Vuta? Ushavuta bangi?
Bangi ishavuta of course, mi ni boy.
Au sio?
Lakini
Yote bado kujiingia kwenye ministry.
nilikuwa high school huko.
Sawa sawa bwana. Bwana
Wewe pia unavuta sana wewe.
Akikupiga right yo.
wewe ndo msanii. Tuanze kuulizana maswali. Bwana, ndio hivyo tuko na Masterpiece. Kumbuka.